Nikiongea niko na neno mbili ambaye inaelekeza kwa maimamu yetu ya msikiti. Ile jukumu wanafanya kwa mosque kuongoza Waislamu na ile mimi nafanya pale kutuo, tunaenda tu pamoja, na kama hatushirikiani sidhani kama tunaenda vizuri, lakini tukishirikiana tushare ile habari ambayo inasaidia wananchi. Mimi ndio niko pale kupata habari yote inaandikika afar meli taoni, mtoto akipotea, akichapwa, mama akidhulumiwa, zote zinafika pale. Watoto wa drug, ile shida kubwa pale unakuta baba anashika mtoto yake na kamba sidi hola inapelekwa soko, anakuambia onuga wakari wai school wadi madrasa wadi ibo haisada muujiza ilahi marki asakala ni majo amefikisha mwaka 14 morqam tibki mahawa maror hagif. Islamu anatuambia mtoto akifikisha mwaka 7 onyesha sala, onyesha ibada. Toban sana dila gar gara tangale ulama mko hapo, unajua vile hata hao yote anajua vile anatakana chukua hatua. Shani toban ameonyesha mapenzi ambayo haina maana, anashikashika kichwa kupatia chakula nzuri nzuri, haiko kwa dini. Marki halab sasa analeta kwa police station, hebu hera shambere mesha na joge meshi wa meshi kofi anadiga ma mahali mbovu kabisa. Kuna wengine jambazi hata ataharibikia pale. Mimi naambianga enda kwa Islamic counseling aongeleshwe, apatie at least fikra hasara hii dunia yote. Mimi naomba wazazi wachukue jukumu watoto yao wakiwa wadogo. Step ni kupeleka watoto kwa madrasa, aende pamoja na shule. Hakuna siku atakuwa na shida, atakuwa tu mtoto uko na maana, anaenda vizuri. Tangale wahawa, nafikiri dini ya Islamu imeongea kuhusu distraction. Inafanyika maandamano mengine ambayo hujui ya nini, watu wanavunja tao yote. Naomba masheikh ulama kulingana na Qur'an na hadithi, kama ni haki ama si haki. Hii ni nchi ambayo 90% ni Muslim, kile kitu inafanyika si nzuri, ile pesa inajengwa nayo njia ni yao, ushuru kutoka ofisi yao, wanaharibu leo kesho. Naomba maulama waongeleshe wananchi kwa misikiti yote, kile kitu wanafanya si nzuri. Ile afisa wanapiga mawe ni yao, mali ni yao. Kama uko na shida, kuna utaratibu wa kufuata shida zako. Ya tatu, ningependa kusema mambo ya drug, bangi. Alhamdulillah, mtoto ameleta stahili, hakuna siku atajiingiza na ulevi na bangi, lakini hakuna mtu ako na habari kuliko imamu ya msikiti. Katika mtaa anajua kijana ambaye anaharibu wengine, aseme yake ni nzuri, ni ahlu Quran, ataharibu wengine. Anipatie habari bana ofisa mkuu station, hii kijana hii boma hivi ndio hivi. Na maajabu iliyoko, tunashika mama na baba na mashekhe waenda kutoa kwa jela, wanasema wa shaitan wa malaga kudai wa hagaga dafu, na hakuna siku atahagaga. Namaliza kidogo shekhe, I'm sorry. Lastly, we hii nyumba 99% nyumba ni Waislamu, inatengezwa pombe haramu ndani. Sasa hii tunaelekea wapi? Nyumba yako umekodeshea watu, unatengeza pombe haramu, wewe hata ushughuliki. Hii ni wajibu wa sisi yote tushirikiane. Drugs tushirikiane, pombe haramu tushirikiane. Nikimaliza, hawa jamaa wanatoka Ethiopia ni imtihani, na wanakaa kwa nyumba zetu. Umeweka wasichana, umeweka wanaume, na gharu wa military yuko kwao, wako na akili kushinda wewe mara 100. Tafadhalini, tuko na vijana wa kutosha, wasichana wa kutosha. Hii msichana Msomali maskini si afanye maid kwa hii mwingine, kwa nini mpaka utoe mwingine huko? Kwa hayo machache, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.